Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Mwijaku, anamuita nani huyu mtaalamu wa mapenzi eh?
DC, mtaalamu wa mapenzi.
Mtaalamu wa mapenzi bwana, na yeye ameweza kufunguka mazito baada ya kumwona MARIOO anatishia kujinyonga eti kisa mapenzi.
Okay. Yeah.
Anatishia kujinyonga eti kisa Mimi Mars kachukuliwa na mtu mwingine ambaye ni Simba.
Kachukuliwa na mtu mwingine. Kabisa.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba siku ya jana hili ndo ilikuwa ni story ya town.
Sana stori kubwa sana mjini.
Ilikuwa ni story kubwa sana. Watu wengi sana waliweza kudondosha comment tofauti tofauti kwa MARIOO, watu wanamsihi, watu wanamshauri. Tumeona Karima Story, tumeona Romy Jones, tumeona Tanasha Donna Oketch. Watu wengine wanachukulia kama siala kama vile Billnass.
Yeah.
Anasema mdogo wangu, hebu jenga swimming pool bwana.
Una swimming pool?
Au unataka tukununulie kwanza pool table?
Wewe unacheza cheza pia nyumbani.
Yeah.
Kabla ya kuna nili, kabla ya hujajenga hujajenga swimming pool, uwe na pool kwanza la pool table.
Sasa ni utani tu hapa na pale, lakini Mwijaku bwana, baada ya kuona kwamba huyu kijana atafika mbali.
Mbona
Kwa sisi ambao tumesomea mapenzi, tumesomea saikolojia ya mapenzi, inabidi tutoe neno.
utakao tutoe neno kabisa. Yeah.
Sasa Mwijaku yeye amesababisha watu wengi sana kushusha komenti zao tofauti tofauti baada ya kuandika kwamba oho, kumekucha, dondosha kitanzi mzee baba. Kumekucha, dondosha hicho kitanzi mzee baba.
Manake ajinyonge au akiangushe chini, akitoe.
Akidondoshe manake akitoe pale au ajinyonge.
Okay. Au dondosha kitanzi watu, manake unajipiga kamba afu sijaelewa kinashuka chini, sijaelewa.
Kitanzi kinashuka. Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba jamani kitanzi. Huyu mwingine anasema kwamba Mwijaku andika vizuri bwana, sio kilanzi. Unajua jamaa ameandika dondosha kilanzi, lakini huyu hapa anamwambia ni kitanzi.
Kilanzi. Ni kitanzi. Alikuwa na speed, mambo mengi. Kichwa kimejaa.
Kuna huyu hapa anasema kwamba Official Justin anasema goma hilo lina nyonga mtu. Kwa sasa kwamba kilanzi ndo nini? Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku sio kilanzi, wewe fala ni kitanzi. Ujinga tu ndo umekuja kichwani. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Mwijaku kilanzi. Medioka imekuathiri kilanzi bana Mwijaku. Kuna mwingine anasema kwamba Mwijaku anasema MARIOO sijui akienda kuzimu atapokelewa na nani sasa?
Unajua kujiua ni dhambi. Kujiua ni dhambi na Mungu hapendi kabisa mtu katisha maisha yako we mwenyewe. Ni hukumu kubwa sana.
Kweli eh?
Yaani ukishajiua wewe mwenyewe hata kwa matatizo yako wewe mwenyewe, sasa basi mimi nipumzike. Alafu kajiua, hukumu yake ni hatari sana.
Huyu hapa anasema kwamba anaitwa Nshabot anasema Mwijaku umbea umekuzidi mpaka unakosea kuandika kitanzi unaandika kilanzi. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Juma Krask anasema da huyu jamaa ana nasemaje?
Ana damu.
Ana damu ya kunguni. Kashatukanwa tayari jamani. Kuna mwingine anasema kwamba huyu ni Platinum Jace anasema Mwijaku sio kilanzi ni kitanzi. Babu na feli wapi mzee baba? Hizo ni comment za watu, lakini hapa namuona Juma Lokole. Kama tunavyofahamu kabisa Juma Lokole naye pia ni moja kati ya mbea ambaye waga anatembea sana na kiki kama hizi.
Hata kupitwa na kitu chochote yani.
So yeye amekuja na kuandika kwamba unajiua jamani, alafu akaweka vimoja fulani vya kulia. Alafu so unajua Juma Lokole bosi wake ndo amechukua mtoto.
Ya ndo amechukua mtoto. Alafu anamjua kama si hivi huyu mtoto alikuwa ni kwa wa MARIOO. Alafu anakuja na kambi anamnafikia fulani yani unajua jamani, alafu kama akaweka emoji za kulia.
Anamnafikia hivi. Alafu akaweka vimoja fulani vya kulia.
Okay.
Maana yake anamnafikia sababu huyu anajua.
Anamnafikia, anajua kinachoendelea ni nini yani. Kwa hiyo hapa acha achezee.
Huyu hapa anasema kwamba maisha matamu hivi, sijiui, huo ni ujinga.
Okay.
Maisha matamu hivi.
Alafu mtu unataka kujiua kweli? Maisha ujikatili mwenyewe kwa sababu ya mwanamke. Wapo wengi sana.
Huyu anasema kwamba anaitwa siri zangu tu, anasema Juma Lokole itakuwa anasema kwamba itakuwa maana maisha yanaenda kasi sana, kwamba anataka kujiua. Juma Lokole anasema unataka kujiua.
Unataka kujiua.
Huyu jamaa anakuja anamwambia itakuwa maana maisha yanaenda kasi sana. Kuna mwingine anasema kwamba Juma Lokole, mbona nataka kufa, mbona sijielewelewi hivi? Alafu akasema hiyo ni sauti ya MARIOO. Kuna huyu hapa anaitwa Konso Patrick anasema Juma Lokole, mwambie bosi wetu amrudishe huyo demu wa MARIOO, atajitundika huko.
Kuna sasa kwamba unaitwa Munga 700 anasema Juma Lokole mwe na anayejiua hasemagi.
Huwa tumeona tu kitendo kimeshafanyika. Kabisa.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba anaitwa Mariamu Momal anasema Juma Lokole, wewe Juma, wewe Juma, nacheka mpaka kwamba nacheka mpaka basi eti uache ulabu. Sijui ndo ameandika manini huyu. Ni baadhi ya comment za watu wasioeleweka.
Comment ngumu, comment nzito, hazitembei, lakini ndio hivyo. Hilo tukio liliwagusa wengi. Na watu waendelea kushusha maoni yao kama kawaida kabisa, wanaenda kusambaza kuonyesha wamegusa na kile kitu alichotaka kukifanya MARIOO. Kwa nini ufikie hatua ya kujiua kwa sababu ya mwanamke? Lakini mapenzi hayaingiliwi. Kila mtu ana feeling zake kwamba mimi huwa napenda mpaka kufikia sehemu fulani. Mwingine anapenda mpaka mwisho. Kwa hiyo akishatokea yule aliyompenda mpaka mwisho akijikataa ndo matatizo kama yanaanza kutokea.
Huyu anaitwa Chonge Hawa anasema Juma Lokole, mwambie bosi wako kitamkuta kitu akila demu wa mtu.
Kitamkuta kitu Sawa sawa, maneno mazito.
akila demu wa mtu. Kuna mwingine huyu hapa anasema anasemaje huyu? Huyu ni shabiki wa Zari anasema pole sana ndugu zangu. Tunaona hapa Aba the Process.
Aba
Anaitwa Aba Process au sio? Anasema mdogo wangu nakupigia simu sikupati na sikuelewi, unanichanganya ujue. Kwamba mdogo wangu nakupigia simu sikupati, amefunga na simu.
Walikuwa wanachanganyikiwa, wanasema vipi bwana jamaa hatapokei simu. Huyu seni Aba yule producer.
Aba yule producer. Huyu hapa anasema kwamba anacheka lakini naogopa. Kuna sasa kwamba jaribu kwenda kwake jamani. Kuna sasa kwamba jaribu kwenda, I say sorry for him. Anasema kwamba hope everything is going to be okay. Unasema kwamba Aba I say nenda kabisa urudishe na feedback. Tunamhitaji kijana wetu bwana. Kuna sasa kwamba yupo huku Instagram anataka kujinyonga. Sasa kwamba Aba hata mimi pia nampigia hapokei. Sasa kuna nini jamani I say? Kuna mwenye anasema kwamba kiki tu hizi mnataka kuachia nyimbo je. Kuna mwenye anasema kwamba Aba ndio yuko kwenye maandalizi ya kujitundika. Kwa hiyo
hawezi kupokea simu.
Kuna sasa kwamba anasema kwamba mchungaji kasema ajitokeze mtu wa kufanya jambo la kumshangaza Mungu ndani ya sekunde 5, akaona mtu anakimbia na kapu la sadaka. Kuna huyu mwingine anasema kwamba angalia mdogo wangu, usiende lesi sana, tafuta pesa, acha ujinga. Domo anapendwa kwa sababu ya pesa. Huyo anaitwa Ibra Tanzania anasema kuna nini mzee, mbona tunatishana? Huyo ni Ibra msanii wake Harmonize, au sio?
Okay.
Kuna huyu hapa anaitwa Amigal anasema kwamba au ndo daku gumu. Unajua yule Amigal. Kuna huyu hapa, kuna mwingine anasema kwamba atuambie mapema tujue kama tunazika au tunasafirisha.
Watu wana roho ngumu watu. Kwamba atoe taarifa kwamba je, mwili utabaki hapa hapa au utapelekwa mikoani.
Kuna huyu hapa anasema kwamba utuambie kuna mwingine Aba the Process akaja akasema hebu acha ujinga basi. Kuna sasa kwamba sponsor niachie mai wangu.
Mondi huyo anaambiwa
kwamba sponsor Mambo niachie mai wangu.
niachie mai wangu. Okay.
Ni baadhi ya comment za watu ambazo wameonekana kuzidondosha hapa. Sijui wana maoni gani bwana. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.